Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports, ambapo Simba Sports Club siku ya leo wameanza kumtambulisha mchezaji wao mpya, mchezaji ambaye kwa upande mwingine anakwenda kucheza eneo la mshambuliaji, ambapo mchezaji huyu si mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Essomba Onana, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatokea katika nchi ya Kameruni. Tunajua Kameruni ni miongoni mwa nchi ambayo hapa barani Afrika inasifika sana kwa kutoa wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu. Kwa hiyo Simba wameweza kukamilisha usajili wa winga huyu mshambuliaji ambaye ametokea katika klabu ya soka ya Rayon Sports ya nchini Rwanda, na mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa akiwa na Rayon Sports ya pale nchini Rwanda. Essomba Onana amekuwa ni mchezaji wa kwanza kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na anakwenda kuchukua nafasi ya Augustine Okrah Magic ambaye Simba iliweza kumaliza mkataba na mchezaji huyo. Kwa hiyo mchezaji Wilson Essomba Onana ndiye anayekwenda kurisi nafasi ya Augustine Okrah katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sifa za mchezaji huyu, basi ngoja tukakupe wasifu kidogo wa mchezaji huyu Essomba Onana. Ni miongoni mwa wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu. Cha kwanza, alizaliwa tarehe 14 ya mwezi wa 7 2000. Kwa sasa ana umri wa miaka 22, yani ifikapo mwezi wa 7 tarehe 14 atatimiza miaka 23. Essomba Onana ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika ligi kuu ya nchini Rwanda kwa msimu huu uliomalizika 2023 2022, ambapo ameweza kuisaidia klabu ya soka ya Rayon Sports kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini humo nchini Rwanda, bila kusahau mchezaji huyu Wilson Essomba Onana basi kwa upande mwingine ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora katika ligi kuu ya nchini Rwanda. Hii ni kutokana na performance kubwa ambayo ameweza kuionyesha. Mchezaji huyu ameweza kuingia katika kikosi bora cha mwaka ligi kuu ya nchini Rwanda. Essomba Onana ameweza kutoa tuzo ya mfungaji bora katika ligi kuu ya nchini Rwanda. Imagine mchezaji anacheza eneo la ubavu wa kushoto ama ubavu wa kulia, yani anacheza winga, lakini ameweza kuibuka top scorer akifunga magoli 16. Hii inaonyesha kwamba mchezaji huyu ni machachari kweli kweli na ni mchezaji ambaye ana uwezo wa hali ya juu wa kufumania nyavu licha ya kuwepo na washambuliaji, yani mastriker namba 9, lakini yeye anacheza eneo la nambari 11 ama 7, lakini ameweza kuibuka mfungaji bora. Basi inaonyesha mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu. Bila kusahau kwa upande mwingine Wilson Essomba Onana ameweza kutoa asisti 10 katika mechi zake ambazo amecheza akiwa na jezi ya Rayon Sports. Ikumbukwe mchezaji huyu alihusishwa kusajiliwa na baadhi ya vilabu vikubwa ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, lakini Simba ndio klabu ambayo ameweza kuichagua na kuvutiwa. Hii ni kutokana na ushawishi wa kocha mkuu Robertinho Oliveira ambaye amewahi kufanya naye kazi katika kipindi ambacho kocha Robertinho alikuwa kocha mkuu wa Rayon Sports, naye ndiye aliyemuibua kutoka timu B na kumpandisha Rayon Sports ya kubwa. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na mchezaji huyu anasifika sana kwa kuwa na kasi, ana skills, yani ni mnyumbulifu, anapiga chenga za kufa mtu. Mchezaji huyu Wilford Essomba Onana kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye ana nguvu na anapiga mashuti, alafu kingine zaidi anapiga miguu yote. Atakavyopiga katika mguu wa kushoto ni sawasawa na atakavyopiga katika mguu wa kulia. Kwa hiyo eneo la mawinga la Simba kwa sasa huenda limepata tiba. Hii ni mara baada ya Miquissone kufanya vizuri na kisha kuondoka na kuacha pengo. Kwa hiyo huenda Essomba Onana akawa mrithi mzuri wa kuvaa viatu Vya mchezaji Luis Jose Miquissone. Za ndani kabisa mchezaji huyu huenda akapewa jezi namba 10 ambayo kwa sasa imeonekana kutokuwa na mtu mara baada ya Ibrahimu Ajibu Migomba kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo huenda mwamba huyu akapewa jezi namba 10 kama alivyokuwa akivaa katika klabu ya soka ya Rayon Sports. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba, taarifa za Simba kumsajili mchezaji huyu wewe umezipokea vipi? Shuka eneo la comment hapo ka comment. Asante, bye bye.